الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى آتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إن موضوع محاضرتنا في هذا المسجد المبارك إن شاء الله، وفي هذه البلدة المباركة إن شاء الله، بلدة كتالي، عنوانها يقول: أأدخل الجنة؟ أما بعد يكم شكور الله جل في علاه na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndani ya usiku huu, ndani ya msikiti huu, nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, Jamia Mosque, ndani ya mji huu wa Kitale, ndani ya nchi hii ya Kenya, anwani ya muhadhara wetu, kichwa cha habari kinatuambia aadkhulu aljanna, je, nitaingia peponi? Walanwanu sanajiduhu fi hadithin min ahadithi nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. الحديث الذي رواه الإمام مسلم برقم 15 من حديث أبي عبد الله Jabir ibn Abdillah al-Ansari radiyallahu anhu wa radiyallahu an jami'i sahabati Rasulillah. Anwani ya muhadhara wetu wa leo, ninamwomba Allah aniwafikishe itoke katika moyo wangu moja kwa moja iende kukita katika nyoyo zenu. Tutaishi na hadithi moja miongoni mwa hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi aliyesimulia sahaba maarufu kabisa Abu Abdillah Jabir ibn Abdillah al-Ansari. Hadithun sahihun sarihun kashamsi fi rabi'ati an-nahar. Hadithi kwanza ni sahihi, haina mashaka. Rawahu al-Imamu Muslim fi sahihihi biraqam 15. Ni hadithi nambari 15 katika Sahihu Muslim, hadithi aliyesimulia sahaba Abu Abdillah Jabir ibn Abdillah, sahabiyun jalil, shahida Badran wa qutila fi Uhud. Jabir ibn Abdillah ni sahaba mkubwa sana. Nickname yake ulama wameikhtilafiana, wapo waliosema alikuwa akiitwa Abu Abdirrahman na wapo waliosema anaitwa Abu Abdillah, na hii ya pili ndiyo sahihi zaidi. Kunya yake na nickname yake alikuwa akiitwa Abu Abdillah. Na masahaba wengi tukiwachunguza majina ya Abdullah imeenea kwa masahaba wengi. Kuna Jabir baba yake Ibni Abdillah, kuna Abdullah ibni Mas'ud sahibu al-Quran, kuna Abdullah ibni Abbas, kuna Abdullah ibni Umar, kuna Abdullah ibni Amr ibni Al-As, kuna Abdullah ibni Zubair, kuna Abdullah ibni Maktum, muadhini wa pili wa Bwana Mtume Muhammad. Kwa nini masahaba wengi walikuwa wakiitwa kwa majina ya Abdullah, na hata nickname zao wengi wao wanaitwa Abu Abdullah? Na hata Bibi Aisha As-Siddiqa bintu As-Siddiq Al-Habiba Zawjatu Al-Habib, kipenzi cha Mtume Muhammad, kwa kuwa hakubahatika kuzaa na Bwana Mtume Muhammad, wanawake wenzake wanaitwa Ummu Fulan, Ummu Fulan. Akasikia vibaya, akasema ya Rasulallah, mimi sijazaa, natamani na mimi niitwe Ummu Fulan. Mtume akamwambia anti Ummu Abdillah, kampa jina lile lile la Ummu Abdillah. Hata katika watoto wa kiume wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuna Ibrahim na kuna Qasim na kuna Abdullah. Kwa nini? Hii imetokana na hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema ahabbul asma'i ila Allahi Abdullah wa Abdurrahman wal Harith. Majina ambayo Allah anayapenda sana katika majina yote ni Abdullah.
Na Abdurrahman. Majina haya mawili yanawakilisha na yanathibitisha kuwa wewe ni mja wa Allah. Hata baadhi ya wanawachuoni wakasema mkuu wa malaika anaitwa nani? Mkuu wa malaika, kiongozi wa malaika wote, mkubwa wao anaitwa nani? Jibril alayhi salam. Sawa? Wako waliosema katika ulama Jibril pia kunia yake, nickname yake alikuwa akiitwa Abdullah. Jabir jina lake ni Jabir ibn Abdullah, baba yake ni Abdullah, na watoto wake kuna mmoja amempa jina la Abdullah na mwingine Abdurrahman. Sahaba huyu ameshiriki katika ghazwatu Badr, na walioshiriki katika ghazwatu Badr ni watu wakubwa sana. Alla Allah talaa ala ahli Badrin faqala lahum i'malu ma shi'tum faqad ghufira lakum. Hadithi ya Mtume inasema hivi, mnajuaje kama Allah aliwatazama na kuwakagua watu wa ghazwatu Badr na akawaambia fanyeni chochote mtakacho, hakika mimi nimewasamehe madhambi yenu. Sahaba kushiriki katika vita vya Badri ilikuwa kwake ni CV tosha. Na Jabir ibn Abdullah alishiriki na amekufa katika ghazwatu Uhud. Anatupokelea hadithi na anatusimulia, anasema anna rajulan jaa ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema siku moja tukiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtu mmoja alikuja akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam suali. Hadithi zote, mapokezi yote haikumtaja yule mtu ni nani. Riwaya zote zinasema anna rajulan, ni mtu tu, lakini ukifanya research zaidi na zaidi utakuta katika baadhi ya vitabu vya ulama vinamwelezea bwana yule alikuwa ni nani. Alikuwa ni sahaba, na yeye mtukufu mtakatifu, alikuwa akiitwa An-Nu'man ibn Qawqal al-Khuzai. Sahaba huyu alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja akamuuliza swali. Hadithi anatusimulia sahaba aliyeuliza swali pia ni nani? Ni sahabi. Tayib, faman huwa sahabi? Ukisikia fulani ni sahabi, hawa ni masahaba. Nini maana ya sahaba? Akiwa mmoja ni sahabiyun mwanaume, akiwa mwanamke ni sahabiya, wakiwa wengi as-sahaba wanaume, wakiwa wengi wanawake as-sahabiyat. Ili mtu awe sahabiyun au sahabiyatun, lazima awe ana alama tatu, lazima awe ana mambo matatu. Kama hana mambo matatu hawezi kuwa katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. As-sahabiyu man raa an-nabiyya, sahaba, sahabi kwanza kabisa ni mtu ambaye amemuona Bwana Mtume Muhammad kwa jicho lake live, bila ya chenga. Hii ni sharti ya kwanza, hata kama amemuona mara moja katika maisha yake.
Tayari amekuwa na wasifu mmoja wa yeye kuwa katika masahaba, lakini wasifu mmoja. Ya pili, man raa nabiyya wa amana bihi, aliyomuona mtume moja, wa amana bihi, na amemwamini mbili, wa mata ala dhalik, na amekufa hali ya kuwa ni Muislamu. Sawa ndugu zangu, Abu Jahal amemwona mtume, hakumuona mtume. Abu Lahab amemwona mtume, hakumuona mtume. Abu Talib amemwona mtume, hakumuona mtume. Je, ni sahabi? La. Wamepata kitu kimoja tu cha kumuona, wamekosa vitu viwili: hawakumwamini, hawakumfuata, na walipokufa wamekufa hali ya kuwa ni makafiri. Kwa hiyo ukisikia fulani ni sahabi, maana yake amemwona mtume na amemwamini mtume na amekufa na imani ya Kiislamu. Walikuwepo watu zama za mtume sallallahu alayhi wasallam hawakumuona mtume, lakini walimwamini mtume, wakamfuata mtume, wamekufa hali ya kuwa Waislamu. Tunaweza tukawaita ni masahaba? Amekosa sifa moja, hakufanyaje? Na walikuwepo watu katika zama za mtume sallallahu alaihi wasallam wamepokea ujumbe wa mtume, wamemwamini mtume, wamempenda mtume, wamemfuata mtume, wamekufa hali ya kuwa ni umma wa la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Hawezi kuitwa sahabi, anaitwa nani? Anaitwa mukhadrim. Mukhadrim. Miongoni mwa hawa mukhadrim, mfalme wa Habasha An-Najashi, si aliingia katika Uislamu baada ya masahaba kutoka Makka kwenda wapi? Ethiopia, kutafuta amani na usalama, kwa sababu Makka masahaba walikuwa wamekosa amani. Mtume akawaambia, idhhabu ila al-Habasha inna biha malikan la yudhlamu indahu ahad, nendeni Habasha, nendeni Ethiopia, kule kuna mfalme hakubali dhulma, ni mwadilifu, mtapata amani na usalama. Jaafar ibn Abi Talib katika masahaba wa mtume wetu Muhammad, alipomsomea ndani ya ikulu yake Suratu Maryam, akatokwa na machozi, baadaye akaingia katika Uislamu. Naeleweka Waislamu? Hawa wawili masahaba, Jabir ibn Abdullah anatusimulia kama sahabi, An-Nu'man ibn Qawqal al-Khuzai aliyeuliza suali, aliyemuuliza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam suali ya kuwa je, nitaingia peponi? Naye pia ni sahabiyun min sahabati rasulina Muhammad. Suali gani amemuuliza mtume? Akasema, ya Rasulallah, araaita idha sallaitu almaktubat, wa fi riwaya idha sallaitu as-salawati almaktubat wa sumtu Ramadan wa ahlaltu alharam wa harramtu alharam wa ahlaltu alhalal wa harramtu alharam aadkhulu aljanna? Faajaba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam na'am. An-Nu'man ibn Qawqal al-Khuzai alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, Mtume wa Allah, wasemaje? Waniambia nini? Waonaje ikiwa mimi nitaamua kusali sala zote za faradhi, Kisha nikafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa ahlaltu alhalal, nikahalalisha halali zote, nikafanya halali zote. Ahlaltu alhalala ay amiltu alhalala mu'taqidan bihillihi, nimefanya halali zote na ninaamini kuwa hii yote ni halali. Wa haramtu alharam, na nikajiharamishia haramu zote. Je, aadkhulu aljanna, nitaingia peponi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia naam, lakini akasema wala azid ala dhalika shay'an aadkhulu aljanna, nikifanya haya tu kisha sikuzidisha chochote katika haya, aadkhulu aljanna, je nitaingia peponi? Mko pamoja na mimi? Kiswahili yangu inaeleweka? Wajua sisi viswahili vyetu vya Dar es Salaam, jiji la gharama, kwa hiyo lazima kidogo wewe makini kunisikiliza. Na wajua wabongo West Africa wao ndio maneno mengi sana kuliko wote, sio? Anasema ya Rasulullah, araaita idha sallaitu as-salawat al-maktubat wa sumtu Ramadan wa ahlaltu al-halal wa haramtu al-haram wa lam azid ala dhalika shay'an aadkhulu aljanna? Faajaba an-nabiy na'am. Nataka muniazime masikio ya nyoyo kabla masikio ya kichwa. Hii yaonyesha masahaba walikuwa wana hamu sana ya kutaka kujua. Hii yaonyesha masahaba walikuwa wanapupa kutaka kujua kheri. Hii yaonyesha masahaba walikuwa wana shauq kubwa sana na janna. Ala inna sil'ata Allahi ghaliya, ala inna sil'ata Allahi hiya aljanna. Bidhaa ya Allah ni ghali sana, hawezi kuipata bidhaa ya Allah isipokuwa yule aliyefanya kazi kweli kweli, na bidhaa ya Allah ni janna. Anamwambia Rasulullah, araaita idha sallaitu salawat almaktubat, wasemaje, waonaje nikiamua kusali sala zote za faradhi? Fama maana salah lughatan wa shar'a, nini maana ya salah kilugha na kisheria? As-salatu lughatan ad-du'a, sala kilugha manake ni dua. Qala ta'ala wasalli alayhim inna salataka sakanun lahum wasalli alayhim inna salataka sakanun lahum, na waombe dua. Wasalli alayhim ay ud'u lahum inna salataka ay inna du'aaka sakanun lahum, hakika ya dua zako wewe Muhammad kwa watu wako ni utulivu kwao. Kwa hivyo sala maana yake nini? Ni dua. Hii kilugha. Kisheria, as-salatu shar'an aqwalun wa af'alun muftataha bitakbir mukhtatama bitaslim, ni matendo maalum na aqwali maalum zinazoanzwa kwa takbir Allahu akbar na zinazomaliziwa kwa taslim, bimaana assalamu alaikum wa rahmatullah. As-salah, sala ndugu zangu, hiya alwasiya al-akhira linabiyina Muhammad.
Wasia wa mwisho wa mtume wetu Muhammad anasema as-salatu as-salatu wama malakat aymanukum. Allah Allah, jamani umma wangu, na kuhusieni sala sala, na wale watumwa mliowamiliki kwa mikono yenu ya kiume wafanyieni ihsani na kheri na msiwafanyie vibaya. Salah hiya ummu libadat, sala ndiyo mama wa ibada zote. Wa hiya a'dhamu arkani lislami lkhamsa ba'da shahadatain, ni nguzo kubwa kabisa, ni nguzo muhimu kabisa katika nguzo tano za Uislamu. Baada ya shahada mbili, sala inashika nambari mbili. Ibada zote za Uislamu Allah alipotaka kutufaradhishia alimpa Jibril, aliteremka na amri tu, isipokuwa sala. Atadruna ma sababu rihlatai al-Israi wal-Mi'raj? Mnajua sababu hasa ya safari mbili za mtume wetu Muhammad? Al-Isra huwa sairu laylan. Isra manake kusafiri usiku kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine, kutoka katika Baitullahi al-Haram bi Makkah kwenda katika Baitullahi al-Maqdis, Masjid al-Aqsa. Hii ni Isra. Ama Mi'raj ni safari kutoka chini kwenda juu. Kwa nini mtume alipelekwa katika safari hizi mbili? Mal ibra min al-Isra wal Mi'raj. Tena amekwenda jasadan wa ruhan yaqadhatan wa laysa manaman, amekwenda kwa mwili wake na akili yake, haikuwa ndoto, ilikuwa live. Kwa nini Allah alimpeleka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mpaka mbingu ya saba? Amefika sehemu hajafika nabii yoyote. Jibril alayhi salam mwenyewe amemsindikiza, amefika pahala akamwambia, wama minna illa walahu maqamun ma'lum, hakuna katika sisi malaika isipokuwa kila mmoja ana mpaka wake. Hapo ndo mwisho wangu, siwezi tena kwenda. Mtume alikwenda kutembea tu kuenjoy? La, alikwenda kupewa amana. Alipewa zikiwa sala ngapi ndugu zangu? 50 salatan, zikiwa sala 50. Akarudi nazo zikiwa sala 50. Nabiyullahi Musa alayhi salam ndio aliomuuliza, nini umeitiwa? Nini amekwambia Allah? Akasema, faradha alayya wa ala ummati 50 salah, amenifaradhishia mimi na umma wangu sala 50. Musa akamwambia, watu wako ni madhaifu, wa khuliqa linsanu dhaifa, hawatoweza na utafeli na umma wako watapata hasara, hakuna atakayeswali na watakwenda motoni wote na utakosa umma. Mimi nakuhusia, mimi na experience kuliko wewe. Rudi, irji ila rabbika wasalhu takhfif, rudi kwa Allah muombe takhfif. Kwa riwaya inasema, mimi Musa nimepewa rakaa mbili kabla ya jua kuzama na mbili baada ya jua kuchomoza. Rakaa mbili asubuhi, rakaa mbili jioni, watu wangu wameshindwa. Sala 50 hawatoweza. Ameenda mtume kuomba, anapunguziwa 10 10, mwisho Allah akamwambia khamsan fil amali wa khamsina, khamsan fil amali wa khamsuna fil ajr. Nimezifanya kuwa sala tano kwa vitendo, mwenye kusali sawa na amesali sala 50. Idadi ya wanaosali na wasiosali ipi kubwa ndugu zangu? Semeni wenyewe. Wasiosali ni wengi sana. Kwa nini? Allah anasema katika Al-Baqara, Wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in. Sala ni jambo kubwa sana isipokuwa wanyenyekevu. Fahanian laka ya man tusalli, hongera sana unayesali. In dalla ala shay'in innama yadullu ala khushu'ika wa khudu'ika amama Allah jalla jalaluhu. Kusali kwako ikijulisha kitu, yajulisha wewe ni mnyenyekevu mbele ya Allah, na ndio maana ukapokea amri yake ukasema sam'an wa ta'a, na ndio maana unasali sala tano. Sala ndio suali la kwanza siku ya Kiyama ataulizwa mtu juu ya sala zake. Awwalu ma yusalu al-abdu yawma al-qiyama as-sala. Suali la kwanza ambalo mtu ataulizwa siku ya Kiyama ni juu ya sala zake. Fa in saluhat saluha sairu amali, sala yake kama alikuwa kisali na zimekubalika, amali zake zote zitapita. Wa in fasadat fasada sairu amali, na zikiharibika basi amali zake zote zitaharibika. Sala ipo katika umma zote zilizopita. Undhur ila khalilillahi Ibrahim. Sala haikuwa kwa Muhammad na umma wake peke yake. Umma zote zilizopita, ndugu zangu, walikuwa wakisali, lakini walikuwa hawasali sala tano kama sisi tunavyosali sala tano. Kila mmoja alipewa kwa namna yake. Allah anasema likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kila mmoja katika manabii kapewa sharia zake, desturi zake, protokali zake na silabasi zake. Kuna sehemu wanatofautiana katika sharia, ama katika aqida al-anbiya'u ikhwa wa dinuhum wahid. Ibrahim alayhi salam, sikiliza katika suratu Ibrahim kuonyesha kwamba na yeye alikuwa mtu wa sala na umma wake walipewa sala. Wa idh qala Ibrahim rabbi ja'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Kumbuka Ibrahim anaomba kitu cha kwanza anasema rabbi ja'alni, ewe Allah nijalie mimi muqima salah, mwenye kusimamisha sala, mwenye kusimamisha sala, wa min dhurriyyati, jalia kizazi changu pia wawe wenye kusimamisha sala. Nani anaombea watoto wake, kizazi chake, ndugu zake? Allah awaongoze na awajalie wawe wanasimamisha sala. Wengi tunasahau kuomba dua kama hii. Ismail alayhi salam, Allah anamzungumzia kuwa alikuwa akiamrisha watu wake sala. Wadhkur fil kitabi Ismaila innahu kana siddiqan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zakati wa kana 'inda rabbih mardiyya. Kumbuka katika kitabu Ismail alikuwa mtume na alikuwa nabii, alikuwa na vyeo vyote viwili. Wakasema ulama, iko tofauti baina ya mtume na nabii. Hauwezi kuwa mtume mpaka uwe nani? Nabii. Annabiyu man nubia ilayhi, nabii aliyepewa wahyi, walam yu'mar bitabligh, lakini hakupewa amri ya kufikisha. Akishapewa amri ya kufikisha da'wa, risala, message ya Allah, anakuwa nani? Anakuwa rasul, anakuwa mtume. Sasa Allah anasema Ismail alikuwa nabii na alikuwa rasul na alikuwa mtume. Wakasema wanawachuoni, laisa kullu nabii rasula. Sawa? Kila nabii si lazima awe nani? Mtume. Walakinna kulla rasul labudda an yakuna nabiyya, lakini kila mtume lazima awe nani kwanza?
Awe nabii. Kwa mfano ulio mdogo, kila student, mwanafunzi, tilmidh, talibu ilm, lazima awe mwalimu. Kila mwanafunzi lazima awe mwalimu, lakini kila mwalimu lazima alikuwa nani? Alikuwa mwanafunzi. Sasa Allah anasema Ismail alikuwa nabii na alikuwa mtume. Wasifu wake, wakana yaamuru ahlahu bisalah, alikuwa akiwaamrisha watu wake sala. Njoo kwa Musa kalimullah, Allah anamwambiaje? Innani ana Allahu fa'budani wa aqimi salata lidhikri. Ewe Musa, mimi ndio Allah. Alipomuita katika mlima, katika ule moto, akamwambia inni ana Allah, mimi ndio Allah. Fa'budni, niabudu mimi, wa aqimi salata lidhikri, nasimamisha sala. Isa alayhi salam anasemaje katika suratu Maryam? Anasemaje? Anasema katika aya iliyo maarufu kabisa, waja'alani nabiyyan waja'alani mubarakan ainama kuntu wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya. Allah amenihusia kusimamisha sala, kutoa zaka madama nitakuwa hai, katika kipindi changu chote cha uhai. Hata mama yake Maryam aliambiwa swali, ya Maryam qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Ewe Maryam, nyenyekea kwa Mola wako, sujudu na urukuu. Tuko pamoja Waislamu? Ukiangalia sala kwa watu wote, hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah anamwambia nini? Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal 'aqibatu lit-taqwa. Wa'mur ahlaka bis-salah, amrisha familia yako kusimamisha sala, wastabir 'alayha, na wewe Muhammad endelea na sala. As-salatu hiya miqyasu al-iman, sala ndio kipimo cha iman, wa hiya al-farqu baina al-mu'min wal-kafir, ndio kipimo, mzani ya kutaka kujua nani mu'min nani kafir ni sala. Al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, ahadi iliyopo baina yetu, mkataba uliopo baina yetu na baina yao ni sala. Faman tarakaha faqad kafar, mwenye kuiacha sala hakika amekufuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyekuwa akisali sala tano alikuwa akimheshimu sana. Bedui siku moja, wakati Mtume anagawa mali, ngawira, ghanima, anagawa kwa masahaba. Mnajua mabedui hawana ustaarabu eh? Na watu kukaa porini, kazi yao wana kukaa na wanyama, kwa hiyo hajui jinsi ya kuongea na watu. Akasema, i'dil ya Muhammad, naona mkono wako haufanyi sawa, kuna watu unawapa zaidi, kuna watu unawapa kidogo. Khalid ibn al-Walid amekasirika, akatoa panga lake akasema, unamtuhumu Mtume si mwadilifu, hakika we ni kafir na kukata kichwa. Mtume akamwambiaje? Da'uhu ya Khalid.